Damari, unajisikiaje?
Najisikia bien, namshukuru Mungu.
Amen.
Mungu ni mwema.
Siku zote.
Hitaji ya miaka yote leo ananitimizia.
Amen.
Mungu wangu abarikiwe, asifiwe kabisa, yeye ni mwema tena mwaminifu siku zote.
Amen. Siku zote. Amen.
Amen.
Unapendeza dada.
Napendeza kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Yeah.
Ah, ubarikiwe sana.
Amen.
Hey, enjoy today, okay?
Ah, thank you.
You're welcome.
Na ndio maana tulipenda tuwakaribishe wageni,
Since we have guests and we love guests, in most cases we would like to know first where you're coming from, why are you visiting, and how long are you going to be here?
na kwa sababu tunapenda wageni na tunapenda kukaribisha wageni, na ndio maana tulipenda kwanza tuulize ni wageni gani, wanatoka wapi na wanakuja kufanya nini na watarudi siku gani.
So, my people,
Watu wangu ambao tuko nao
sit tight.
wanakaa wakisubiria
Let's wait. After we know them, then we know how to take care of them.
wakisubiria kisha kujua wale wageni ambao walikuja kutembea, kisha njo watu wangu watajua namna gani watakamata majukumu juu yenu.
My name is Remy Naza.
Kwa majina wananiita Reminaza,
I'm Jean-Marie's brother.
niko ndugu wa Papa Jean-Marie.
We're going to welcome you. We're going to take care of you.
Tutaenda kuwakaribisha na tutashughulika kwa ajili yenu.
Anything you need,
Chochote ambacho mtatafuta, mtataka,
we have it all here.
tuko na chochote ambacho mtataka hapa.
Anything you need,
Chochote ambacho mtataka mniulize mimi,
ask me. But we want to know
lakini tunataka tujue kitu gani ambacho kiliwaleta hapa.
what brings you here. Thank you.
Asante. We say hi to all of you.
Habari za jioni. Salama.
How is your evening?
Ndio, nishukuru kwanza kwa Baba Jean-Marie.
So for that, we are very thankful to our brother Jean-Marie.
Kwa kweli ninaona baba ana roho nzuri ya kukaribisha,
For real, I see that our father has a good heart to welcome us.
maana kupokea mtu ambaye usiyemfahamu
Because to welcome somebody whom you doesn't know,
na moja kwa moja unamuingiza nyumbani kwako
and one by one you welcome him in your house,
sio rahisi kama hakuna roho ya upendo.
it's not easy if there's no love in you.
Nimeona kwamba kwa baba kuna upendo kabisa, maana hajanifahamia ni nani, lakini amenikaribisha.
So I see that to our father there is a love. But he doesn't know who am I, but he first welcoming me.
Lakini kwa sababu baba anataka nijifahamishe mimi ni nani,
But because the father wanted to me to introduce myself and he wanted to know who am I.
na huenda akinifahamu vizuri, hata kile ambacho ameficha chini ya kitanda atakinipatia,
So after know me, maybe the thing which is even under the bed in the house, he will give it to me.
maana panakuwa uaminifu.
Because there are something which is good, the trustness.
Na katika maongezi ya baba,
That what are you coming to see, to do?
sisi tuna manyumba, huenda mmekuja kutafuta nyumba,
We have a house, but maybe you come to look for house, or
lakini acha nende moja kwa moja tu kwa baba, nisimtie mashaka na hofu.
but let me go by one by one to my father without put him in worry.
Kama nimefika hapa
For me to be here,
ni kwa sababu niliona mtoto wangu tayari amekwisha kukomea,
it's because I saw already my son who is already growing up,
na nikaona kweli anakuwa na uwezo hata wa kujijengea nyumba.
and I saw that he is able to build his own house.
Maana nilijaribu kumtuma huko porini akakata miti,
But I tried to send him in the forest to cut some trees.
na Na akaja nyumbani akaanza kujenga nyumba.
And he came to the house and started building his own house.
Nikaona kweli amekuwa na nguvu.
And I saw that my son is strong.
Na nikaona hivi ameisha komea,
And I saw that as he's growing, he can't stay by himself.
hawezi akabaki peke yake. Ndipo nilimruhusu.
That's why I gave him permission.
Kamwambia tembea tembea mtaani huko.
And I told him, go and move around.
Maana kwetu ni mbali sana huko Ubembe
Because our place is very far in Ubembe, Congo.
huko Kongo. Nikamwambia jaribu kutafuta tafuta.
And I tried to tell him, try to search.
Nikamwambia mahali pote pale kwenye utapata njoo uniambie tu.
And I told him, wherever you will find, come and let me know.
Alafu akasema baba, mimi niisha tafuta hapa kwetu lakini sipati.
And he told me, Dad, I'm already searching here, but I never found anything.
Nikamwambia jaribu utoke uende hata uko mbali kabisa.
But I gave him that, I encouraged him to go far to find something.
Alipotembea tembea akaniambia baba, nimefika Lubumbashi.
When he went over there, then he found somebody, he went in Lubumbashi.
Nimefika Lubumbashi.
When he reached in Lubumbashi, and I tried to see a Lulu over there.
Nikamuona lulu kabisa huko. Na hiyo lulu inangaa sana.
And that Lulu is very shine.
Na mimi natamani hiyo lulu nije niweke nyumbani mwangu ili niwe napata mwangaza.
And I like that Lulu to come and bring, to live with me, to stay in my house, to give me the light.
Na kanambia baba, hiyo lulu hata kama nimeiona Lubumbashi,
And he told me that even if I saw that Lulu in Lubumbashi,
lakini ina makao makubwa Burundi.
but he has a big home in Burundi.
Nikasema hakuna shida, hata Burundi tutafika.
Then as a dad, I said, don't worry, even Burundi would go.
Maana kile ambacho nakitaka lazima nikutimizie.
Because whatever you need, I am under obligation to fulfill it.
Sasa na hiyo lulu akanambia sio ingine,
And he said that Lulu is not any other thing.
ni Damari.
It's Maria.
Nikamwambia sasa kwao na Damari ni wapi?
It's where Damari is living.
Huko Burundi kwenye iko ni wapi?
So in which part of Burundi?
Basi kwa hiyo natamani tupafike hapo.
But I want to go there.
Alafu nikatuma ujumbe.
Then I send a messenger.
Na nilipotuma ujumbe wakanambia karibu kwetu Burundi.
When I send a messenger, and they told me, come, welcome to Burundi.
Na leo sasa niko Burundi.
And now I'm in Burundi.
Kwa hiyo baba, usiwe na shaka yoyote, nimekuja kutafuta lulu ambaye iko nyumbani mwako,
So for that, don't be worried. I'm here to come to look to the Lulu which is here.
ambayo inaitwa kwa jina ya Damari.
That's a good treasure.
Na kile ambacho utanambia nifanye, basi niko tayari baba, nitakifanya.
So what you want me to do, and what you are going to tell me to do, that's what I will do. I'm ready for that.
Asante.
Thank you.
Now you see why I asked the questions I asked.
Kwa hiyo sasa mnaona kwa nini nimeuliza hizo swali.
Number one,
Ya kwanza,
they have a representative.
walikuwa na mwakilishi.
So we love people, we welcome people.
Kwa hiyo tunapenda watu na tunawakaribisha.
May I say hi to you?
Naweza kusimama nikukaribisha na nikusalimu.
Asante sana.
Welcome.
So things are getting complicated here.
Vitu vinaanza kuwa ngumu ngumu.
I want to make it really short
Nataka nifanye hiyo kitu ambacho kwa ngumu, nataka kuifanya hiyo kwa kifupi tu, tena tamu kama asali.
and sweet.
Asante.
They have a representative.
Wako na yule ambaye anamuwakilisha,
They are coming out of Congo
wanatoka nje ya Kongo
to Burundi,
kwa kuja Burundi,
and they are bringing boys and men.
wanakuja na vijana na wanaume.
Before I tell you that in our home, we also have boys and men.
Mbele niwajulishe, nipende kwanza niwaambie kwamba na sisi nyumbani tunakuwa na vijana na wababa.
You talking about cows? I don't know why you're saying about cows.
Unasema juu ya ng'ombe ama lulu, lakini sijue
Because we're from Bujumbura, we don't know what to do with those cows.
Ni ngulu gani ama ng'ombe gani? Na lakini kwetu Bujumbura hatujue kitu gani tunaweza kufanya na hizo ng'ombe.
But let me ask the people around the house
Acha niulize watu ndani ya nyumba,
to make sure you have some to drink. I know you're thirsty. Some to eat. I know you're hungry.
niwaulize kwanza kama wanaweza kuwa na maji ya kunywa ama chakula. Najua kuwa mnatoka mbali na mnaweza kuwa na kiu ama mna njaa.
And then we'll talk.
Kisha hapo tunaweza kukaongea.
Thank you.
Asante.
Sema nimefurahi kutokana na jinsi baba amenikaribisha nyumbani kwake,
And I say that I'm very happy to see the way the father welcomed me in the house.
na nikasema kile ambacho baba ataniambia nikifanye nitakifanya.
And I said, whatever the father will tell me to do, I'm going to do it.
Na kwa kweli naona katika mazungumzo yangu ni kama vile baba hajaelewa.
For real, I say that for what I was talking about, it looked like the father did not yet understand what brought me here.
Na kwa sababu ya hiyo niliposikia amesema wanitafutie kinywaji
And for that, when I heard that, he said that they have to look for me something to eat, something to drink, because I'm coming from far.
ama chakula, maana nimetoka mbali, nikasema hicho kinywaji hakitaweza hata kupita shingoni,
And I said that that drink can't go through my stomach.
na chakula hata kikiingia tumboni hakitanipatia amani,
And even the food, even if I eat, I'm not going to be happy.
maana kile ambacho nimekuja kutafuta
Because the thing which I come to look for, to search, I did not get it yet.
sijakipata. Na baba naye akasema ni kama hajaelewa ni kitu gani nimekuja kutafuta.
And the father said that he doesn't understand what I came to search here.
Kitu nimekuja kutafuta ni mwanamke mke
I come to search a wife
ambaye anaitwa Damari, yuko hapa.
who is called Damari.
Maana singalikuwa hapa singekuja kugonga kwenye huu mlango,
She is here. Because if she was not here, I could not come here.
lakini nilijua yuko hapa, ndio sababu nimekuja hapa.
But I knew that she's here. That's why you see me here. I'm here now.
Kwa hiyo kama baba ataniruhusu,
If the father will give me that permission,
anaweza akanipa nafasi tuongee mimi naye,
he can give me a few minutes so we can talk together.
ili twende tuongee kwanza, na kanikubalia, nafikiri nitakuwa huru hata kutoa jina langu mbele ya watu,
So we can go aside and talk a little bit. Then after that, then I'll be ready even to introduce myself very well.
maana ningali nasikia hata boga,
Because even now I'm trying to get,
maana nikitaja hata jina langu na sijakubaliwa na baba, nitatoka niko na aibu kabisa.
I'm scaring because the father even did not yet give me what I come to look for.
Lakini najua baba akishanikaribisha na nikimaliza na baba,
Then after the father welcoming me, and after I finish with him, I'll be strong.
nguvu zitakuwa ziko nyingi, na hata jina langu nitalitaja bila hofu yoyote.
And after that, I can give him my name without any to be ashamed.
Asante.
Thank you. Hapa ndio maana uko nasema hivi.
We have a lot of children.
Tuko na watoto wengi hapa.
We have a lot of girls
Tuko na wabinti wengi
and boys.
na vijana pia.
And we have some. Do we have Marie here?
We have Mary
I don't know. We're gonna have to ask.
Yeah, there is Mary Rose.
na Damari 3,
There is
Na anauliza
Damari
Mary.
tunakuwa na Maria Damari,
Too many, Mary.
Which
tuko na Damari wa kwanza, Damari wa pili, Damari wa tatu,
Too many.
Marie you looking for?
Damari wa nne, wa tano.
And
Damari gani? Ni namba 2, namba 5, namba ngapi?
let me tell you ahead of time, since we didn't know that you're coming, the girls are not here right now. So if we know who you want, they went out. We may call them, but we want to know exactly which Marie you want.
Kwa hiyo sababu tumesikia na tunajua kile ambacho tunakiwa kutafuta, na tumekuambia kama tuko na Wamaria wa mingi na wale wa Maria hawako hapa. So ni kwako sasa utuambie tufanye nini na Maria gani mwenyewe unataka.
Ndiyo, nashukuru sana kwa swali ya baba.
I'm so glad to the question which you questioned me.
Na kule nyumbani wazee walinifundisha,
And in my hometown, the elders taught me, they told me,
wakanambia, we mtoto, ukiwa mbele ya baba yako usiwe mtu wa kubishabisha.
if you are before your father, don't be somebody to discuss, to challenge your father.
Kile ambacho baba yako atakwambia na ukifanye.
Whatever your father will tell you, you have to do.
Basi
So for that,
acha niwe tu wazi moja kwa moja kwa baba.
let me straight and clear before the Father.
Najua kama nilikuja kumtafuta Marie,
I know if I come to look for Marie,
hata wakiwa wa Marie 100
even if there can be 100 Maries, I will
sitamsahau, maana ninamjua.
know her.
Na hata ikiwa na majina 100 sitayasahau kwa sababu ninayajua.
Even if you can have 100 names, I will know the name of that Marie who I come to look.
Marie ambaye ninakuja kumtafuta
Marie whom I come to look,
na ninajua yuko hapa, kwa majina yake anaitwa Marie Ningeneye.
I know that she's here. Her name is Marie Ningeneye.
Ni huyo nimekuja kumtafuta.
She's the one I come to search you.
Na ikiwa wako wengi wenye kuwa na hayo majina, basi nitaomba baba anioneshe nao ili nimchague mwenyewe.
And they can be more than that, what those names. So I will ask Father to show me those Maries, so I will take my Marie which is among of those names.
Representing the entire family.
Nimesimamia ama nimewakilisha familia yote nzima,
Now, one of the guys in the family reminded me that I forgot something.
na mmoja wa familia ameniambia kama kuna kitu nimesahau.
I'm not the one asking that question, it's the family.
Sio mimi ndio nauliza hiyo swali, lakini ni familia.
Now, we really want to know, I'm talking to you, sir.
Kwa hiyo tulitaka tujua, na niko naongea kwako,
Ndio.
You want to see Marie.
unataka kuona Maria,
Are you the one asking for Marie or someone else?
ni wewe njo uko namuuliza Marie ama ni mtu mwingine?
Who wants to see Marie?
Ni nani ndio na lazima kuona Marie?
Are you asking for yourself or someone else?
Uko nauliza kwa niaba yako ama kwa niaba ya mtu mwingine?
Ndio, nashukuru sana kwa swali. Nawaza nimetangulia nikasema kama baba hajanikubalia, nasikia hata boga kusema jina langu,
I said thank you for the question.
maana baba siponikubalia ninaweza nikaenda hata na aibu.
As I said before, I scared to say my name because what I come to search, I'm not yet getting it.
Na kule nyumbani kwetu
And in our home country,
ninapomtafuta binti ili nimuoe,
if I want to go and search a girl to get married,
lazima wazazi watangulie.
so our parents, they have to follow first.
Na wazazi wanapotangulia, mimi kijana ninakuwa nimebaki kwanza huko nyuma.
Once the parents follow first, so me as a boy, I have to be behind the family.
Na watakapokamilisha, alafu wazazi ndo wananitambulisha sasa.
Then when they were going to make things together, then after that, my parents will introduce me.
Kwa hiyo baba, usiwe na shaka, uwe unikubalie tu.
So for that, Father, don't worry. You accept me first.
Kijana wangu ni mzuri sana,
I have a handsome boy.
ana nguvu nyingi na ni mpole sana, ni mtaratibu.
He's strong and he's very quiet. He's very quiet.
Najua ukinikubalia baba,
I know that if you agree,
mtoto wako atakuwa ameenda mahali pazuri
your daughter will be going in a good place.
na nitamlea vizuri kabisa.
And I'm going to take care of her very good.
Wewe nikubalie tu,
So you agree or accept.
ikiwezekana nipatie nafasi kwanza tuongee kama baba na baba,
So if possible, you can give me this few minutes so we can talk, me and you together aside. So after that, everything we can discuss when we come back over here.
na hapo tutakuja hata kwa familia zetu. Asante.
Thank you.
So it looks like you know exactly what you want.
Inaonekana kuwa unajua kweli kweli kile kinye unataka.
But I'm representing the family and my word goes.
La nimekamilisha, nimesimamia familia, nimekamilisha kuiwakilisha, na unajua kinaendelea mbele,
And remember, you are in our home.
na unajua uko ndani ya familia yetu.
Here are what we want. I'll make it easy.
Hapa kile ambacho tunataka, natafuta kuifanya rahisi.
Maria, you're talking about, I was talking to the aunties.
Maria mwenyewe anasema, nilikuwa naongea na shangazi,
They told me that Marie you're talking about is the one who is loved most.
na Maria ule ambao mwenyewe uko nazungumzia ni ule Maria mwenyewe anapendwa sana.
The father will, he really, really love her daughter. His daughter.
Baba kwa kweli kweli anapenda binti wake.
So if you really want to see Marie,
Na kwa hiyo kama nataka uone Maria,
we will need a lot of, a lot of, a lot of cows.
Tutakuwa na lazima ya mang'ombe mingi sana sana sana.
Because
kwa sababu
she has a good family.
Anakuwa na familia nzuri.
She has a lot of brothers.
Anakuwa na wakaka wazuri.
And you know, When you take a daughter, you're taking the whole family.
na wengi.
If they take you,
Na unajua kuwa kama unampeleka binti unamuondosha kwenye familia, ni kuwa unafanya nini?
You become part of the family.
Unakuwa moja wa familia.
And now she's the older of the other sisters.
Na kwa sasa ni mkubwa Kwa wa dada zake wengine.
They cherish her too.
Na wanakuwa sana wanamshirikisha sana.
So we want the cows.
Kwa hiyo tunataka ng'ombe.
And really, I mean it. We want to see who wants Marie, so we can see that they match.
Na Kwa hiyo kwa hizo ng'ombe ambazo ninataka,
Or is the man,
nimekamilisha, nimekazanishia sana.
Or is the man we want?
Nataka tujue ule mtu mwenyewe uko nakazanishia kwa Marie.
We believe you.
Tunakuamini.
And we see that you're handsome.
Na tunaona kuwa uko kijana mrembo,
but you don't match.
But hamupatani.
Those two things, I want them.
Kwa hiyo vitu viwili mimi nataka.
That's what they told me.
Nataka ng'ombe zangu na ule kijana mwenyewe kwa tafuta Marie.
Gumu leo kabisa.
I see things are very, very, it's not easy today.
Mahali ambapo watu wanakutana lazima solution inaonekana.
But I know that where two people meet together, they will get solution.
Acha kwanza basi nimuite kijana wangu mahali alipo.
But let me call my son where he is.
Na ikiwa baba utamkubali,
And Father, if you're gonna agree,
hizo ng'ombe najua niko nazo.
To my son, I have those cows.
Maana naona baba ametaka tu aone mtoto wangu ataenda kwa nani.
Because I see, Father, he want only to know and to see where the daughter will go.
Na mtu wanamjua kwa jina.
And to know somebody, you have to know by his name.
Mtoto wangu anaitwa kwa jina la Henri Kambilo.
My son name is Henry Kambilo.
Na mahali alipo anaweza akasimama ili baba apate kumuona.
And where he is, He can stand up and so the father can see him.
Simama babako.
Pigie kwa mikono.
You see,
Unaweza kukaa.
Where men are dedicated to reach something, they always do.
Na mnaona wakati watu wanakuwa fasi moja na kupangilia kitu, mara nyingi inakuwa.
So I think your son is strong.
I see, oh sorry, mi naona kweli kijana wako iko na nguvu.
I see he's handsome.
Naona kweli ni mrembo mzuri sana.
I see he wear glasses.
Naona anavaa miwani.
I see he look like me.
Ananifanana.
There is one thing left.
Kuna kitu moja kinabaki.
We want the cows.
Tuna lazima ya zile ng'ombe.
And we have a lot of boys here to take care of them.
Na
We have a lot of land, you see it.
Tunakuwa na vijana wengi.
I need to know If they are here, because in Burundi we don't know anything like loans. We don't do that. Debts, we don't do that. We just want live
cow.
Cow.
Kwa hiyo unajua niko na vijana wengi, nimekulomba ng'ombe na wale wa vijana wanakaa hapo wako wanasubiria subiria, na kwetu hatukopeshaki, kwetu hatupanake deni, na kwetu hatulazimaki.
So before you give us a number,
Kwa hiyo mbele utupatie hiyo namba,
I want just to remind you that
nitafuta kukumbusha
life has become expensive.
Na maisha ishaka kuwa nguvu.
Our daughter,
Wa binti zetu,
she's smart.
Iko na akili, binti yetu iko na akili.
She has been in America.
Alikuwa Amerika.
She knows how to work.
Anajua ngizi ya kufanya kazi.
And she can work doubles.
Na anaweza fanya double shift, shift mbili.
She's getting paid.
Anapata pesa hela mingi.
So when you count the numbers,
Wakati unahesabu hizo namba hizo,
consider that.
Ukamatililie hizo.
It's for your benefit.
Hiyo yote ni kwa ajili ya faida yako.
And once you bring them, let us know.
Na wakati
We will have the boys here who will go count.
Vijana watahesabu hizo ng'ombe.
When the number is exact,
Kama hizo namba za ng'ombe zinaenea sawa sawa vile tunahitaji,
when it's exact what we have in mind,
na kama zinafanana na ile ambayo inakuwa kwenye akili yetu,
Maria is coming.
Maria atakuja.
Ndio, nafikiri ukipenda kitu,
I think if you like something,
kule kwetu nilikuwa naona watu wakienda mashambani,
in our home country, when I saw people going to the farm,
wakienda tafuta zile kuni,
when they are going to dig to get some trees for cooking,
hata akikuta ile kuni na yala iko bunyengelele,
and even if he say that trees, all those timbers Has a small, small insects.
anajaribu kupanguza panguza kabisa. Juu anapenda ile kuni,
He has to clean, clean to take out those insects and to get the timbers.
alikuwa anaibeba na bunyengelele Wote
And he can take timbers with those insects
mpaka anaifikisha nyumbani.
Until he reach home.
Na mimi baba, kile ambacho utanambia tu, kwa sababu nampenda Maria, ni lulu kabisa, hakuna ingine ninaweza kutafuta isipokuwa hiyo.
And me too, whatever you will tell me, I love Maria. There's nothing Which I can't look for if it's not Marie here.
Nitatimiza.
I'll take care of what you say.
Na hizo ng'ombe baba,
And all those cows,
nilikuwa nawaza saa zingine baba atanambia ziko wapi, uende unioneshe.
I was thinking that you could tell me that where are those cows.
Sasa sijui kama baba iko nataka nizimuletee ama naweza enda naye nizimuoneshe kwenye ziko.
I don't know if he wanted me to bring them or he can give me that occasion, we can go together so I can show him, then we come back over here.
Njia ambayo baba atanambia ni hiyo tutatembelea.
And any way you will tell me we can use, I'm gonna use it.
So let me talk to the family first.
Mungoje, subiria kwanza niongee na jamii.
So we have come to the conclusion.
Okay, kwa hiyo tunafika kukamilisha sasa mambo.
I have two of our sons,
Tunakuwa na vijana wetu wawili vijana, tunakuwa Steve Na Joel.
Steve and Joel. You give us two, and they go count those cows.
Utupatie watu wawili Uende pamoja na vijana wangu, uende wahesabie na waangalie zile ng'ombe kama zinanona.
If they give us a word that the number is exact,
Na kama wanatuambia kama hizo ng'ombe zinaenea, Kisha mtaona Maria anakuja.
Marie will be coming. Susu, can you ready to come, but they don't have funds for transportation to get here. So
Neno inakuja na inatufikia kama vile habari kusema kuwa walikuwa wako tayari, lakini wanakuwa na shida ya usafiri ili wapate kuja kwanza huku mbele tuendeleshe mambo mengine.
In our family, when we put our means together, I don't think we can afford it right now.
Na kwa familia yetu kama tumekwisha kutia vitu, tunapanga vitu pamoja, sijue kama vinaweza wezekana kwa saa hizi.
Yeah, so they need means to get here. And we need your
So wanahitaji usafiri ili wapate kufika hapa.
Ndio, nashukuru kwa hiyo. Nafikiri sikutaka kumchosha ambaye atakwenda kutafuta mke wangu mahali alipo, maana naona usafiri wa kila mara wakati mwingine unakutana na shida.
So For that I understand, because I know that I can't make those who will go to get her where she is. I'm ready for the transportation.
Kwa hiyo nilitamani tu aende moja kwa moja
But I wanted if he can go directly
na apate kumleta.
and to bring her.
Chochote kile ambacho kilihitajika kwa kwenda kumkamata kwa mara moja,
So whatever needed for transportation to go and get her, I'm ready for that.
tayari nimekiweka humu ndani.
It's already there.
Thank you so much. So the transportation, we'll put it here and you take it there and see if everything's fine.
Okay. But first, Okay.
Family discussion.
Tulikuwa na mawasiliano, tulikuwa na mazungumzo mengi.
And there are two things to make things keep moving.
Tulikuwa na mabishano mingi na familia na kuko vitu mingi ambavyo viko vinaendelea.
Number one,
Kwa kimoja,
we have two men who are ready to go count the cows, but we haven't seen your two men to join them there and count.
Tulikuwa tumeandaa watu wanaume wawili kwa kwenda kuhesabu hizo ng'ombe, lakini tulikuwa tunawasubiria mtuoneshe na wale watu wawili wenyewe wataenda pamoja na watu wetu mpaka saa ya moya kutuonyesha wao.
And I want my two men, Steve and Joel, to stand right there so we can be ready to go with them.
Nataka wanaume wawili Steven na Joel wasimame hapo.
And also, there is a minor technical problem. The transportation to get Marie and sisters here is not enough.
Na kunakuwa challenge kidogo kufuatana na usafiri. Hiyo tiketi yenye mmetupatia ya kwenda kuleta Marie na dada yake, tumeenda kata tiketi, wanasema hiyo pesa iko kidogo, haienei.
So if you want her to get here faster, there are options.
Na kama unataka wakuje haraka haraka, kunakuwa choice.
If you want them to take horses, it will be days before they get here.
Kama unataka wakuje na punda, itakuwa kisha siku moja ndio watafika hapo.
If you want them to take the bus,
Kama unataka wakamate basi,
it will be a long hours.
itakuwa masaa mingi sana.
But there is Uber.
Na lakini kunakuwa kitu ile wanaita Uber.
So many people don't know it. It's new in Burundi.
Watu wengi hawaijue, lakini iko mpya kwetu wa Burundi.
But Uber is faster.
Lakini Uber iko haraka sana.
But it's not cheap.
Lakini haiko bei chini.
So it's your choice.
Ni kwenu kuamua, ni uamuzi wenu sasa kuya kama ataenda kupunda, ataenda kubasi ama ataenda na Uber.
So let us know what you decide.
Kwa hiyo ni kwenu sasa kuamua ni usafiri gani tutamchukua juu akuye nayo.
Thank you.
Asante.
Ndio. Ndio, tunashukuru.
Thank you.
Najua kule kwetu hatutakuwa na sahau asili ya kwetu.
And I know in my home country, and I can't forget our culture.
Maana tukibaki tunasahau asili,
Because if we stay and forget our culture, Well, sometimes we can stay and be slave of other people.
tutajikuta wakati mwingine tunakuwa watumwa wa wengine. Babu zetu zamani walikuwa wakipata pesa,
Our elders before, when they got money,
walikuwa na mahali wanaenda kuziweka, wanaambia mama, ficha huko kabisa.
They have a place where they used to go put that money and they tell the woman or the wife to go and keep it in a deep place.
Hata mende isitembelee pale. Kwa hiyo ninaenda niangalie kama pale chini ya valise kwenye mama aliwekaka,
So for that, I'm going to see if under our case, if we can get something over there.
nitazikuta basi nitakuja nazileta.
If I found something, I will come and bring.
Lakini kwa sababu baba anakuwa wima, nimuoneshe zile ng'ombe.
And because the father is already stand up, they want me to show him the cows.
Juu nisipigwe amande, nimemkosea adabu.
To not be fined.
Acha niende kwanza na baba.
So I want first to go with the father to count the cows.
Nikirudi, nitaenda chungulia kwenye ile valise.
Then after that, I'm gonna check where my suitcase is, if I can get something to add to go get Marie.
Asante.
Thank you.
How are you?
Yeah.
It's noisy. Yeah.
How are you?
Tunaenda pamoja?
For those cows which I took to the father.
Vile vile niliona nimletee na mbuzi ambayo anaweza akachangia pamoja na wapendwa ambao wamekuja kumtazama.
So I brought also a goat which is he can share with the family member.
Asante.
Thank you so much. Thank you.
Asante sana, asante.
Na mtungi wangu ndio huu hapa.
And
Ndio mtungi huo baba.
So these are the
Tatumia kidogo kidogo hapo. Na Ninajua ukiwa unakunywa sitakosa hata ile baraka neno ya mwisho.
drink. And I believe when you will be drinking, I'm not going to, you are going to give me a blessing.
Vile vile Na mtu anapoenda safari,
And when somebody traveling,
akirudi anakuwaka narudi vile vile na habari ya kwenye ameenda.
And when I go back, he has to go with the good news.
Najua baada ya hapa baba atanipatia kakaratasi ambako nitaenda onesha watoto wangu kwenye nilikuwa, haya ndio yametendeka.
And I know that after this one, Father, he will give me a small paper which I'm going to show as a report to show where I come from.
Ndio, kama ushuhuda.
As a witness.
Asante.
Thank you.
Thank you, thank you, thank you so much.
Asante sana, asante tena sana.
And usually they say
Kwa mara nyingi wanasema in Kinyarwanda, kwa lugha ya Kinyarwanda,
in Kinyarwanda that when men make a deal,
Wakati watu wanafanya shauri,
you got to promise your word.
Wanakuahidia maneno.
So now, in Burundi,
kwa Burundi,
we have a culture,
tunakuwa na mila,
but we have improved our culture.
Lakini tulisha kuitengeneza mila yetu.
That improvement,
na hiyo kutengeneza ya mila yetu,
it goes with negotiation.
Inaenda pamoja na masikilizano.
So we understand.
Tunasikia na tunaelewa.
And we forgive you for that back and forth.
Na tunawasamehe kwa ile kutoka kuingia, kutoka kuingia.
I want my family to be happy and feel satisfied. Actually, mumpe amashi.
Nilitaka familia yangu washukuru na wafurahi, na kwa sasa wanaweza wakanipigia hata mikono.
The reason why I said mumpe amashi,
Kwa sababu gani mimi nasema wanipigie mikono?
Is when they were going back and forth,
Wakati watarudia nyuma kidogo,
my boys
vijana wangu
and them
pamoja na wao
had made a deal.
Walifanya shauri.
They were running back and forth. I had my cows right here.
Walikuwa wanapanda kwenda rudi na shuka, lakini nilishapata ng'ombe zangu.
And I was sitting right here quiet.
Na walikuwa kwa kimya, walikaa kimya.
I wanna thank this man here.
Nitaka kuambia huyu bwana asante sana.
We happy.
Tunafurahi sana.
Thank you so much. And I promise you, you're gonna go back.
Ninawaahidia mtarudi.
Not empty-handed.
Hamtarudi mikono mitupu.
With the good news.
Mtaenda na habari njema.
And I wanna tell you that actually,
Na nitaka kuambia kwa sasa,
with so many cows,
pamoja na ng'ombe nyingi,
do we have more girls? Do we have more daughters?
Eske tungali na wadada, wabinti wengi?
I think you should come back.
Mnarudia tena, mnarudia tena.
We have some more.
Tungali na wengine.
I wanna give these cows to our elder.
Nitaka kupatia hizi ng'ombe kwa mkubwa wetu.
And I wanna ask Marie.
Na nitafuta kuuliza Maria.
Tell Marie to come here.
kama anaweza, hiyo Kama avion ilishafika, Anaweza kuya na kiti iko tayari.
We have a seat. And her friends also should come.
Na wanaweza kuja na wale ambao walienda kumchukua, kumsindikiza.
I just wanna know if they will know which Marie it is and who it is.
Nitaka nijua kama wanajua kama ni Maria gani wanakuja naye.
Give us a minute.
Mtupatie dakika.
Pole pole, pole pole, pole pole, pole pole.
Huyo huyo.
Na sasa amekuwa sasa na ngozi ambayo inaangaa kama mwezi.
So, Henry,
Kwa hiyo Henry,
enjoy your trophy.
Na shughulika, shughulika.
And let me tell you,
Acha niwaambie,
may God bless their union.
Acha Mungu abariki unyumba wenu.
And let us pray.
Na acha tuombe.
Dear lovely Heavenly Father, tonight we come in your presence once again. We want to thank you for everything you have done in this union. We want you to bless it forever and forever more. Bless this union once again as they unite officially. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen. Barikiwe mpaka mshangae.
Amen.